Habari za wakati huu, karibu Ben Kukufarm. Katika chaneli hii tumekuwa tukielekezana njia mbalimbali zinazotumika katika ufugaji wa kuku. Leo nitazungumzia kidogo kuhusu ugonjwa wa ndui, jinsi gani hutokea, husababishwa na nini na pia huenezwa na nini na matibabu yake yakoje. Kama wewe ndo mara kwanza kutembelea katika chaneli hii, na kuomba chini ya hii video gusa neno limeandikwa subscribe na rangi nyekundu, kisha itajitokeza kengele nayo utaigusa. Hii itakusaidia wewe kuweza kupata taarifa kila tuwekapo video mpya inayohusu ufugaji kuku. Pia itatusaidia sisi kujua wangapi wanafuatilia chaneli hii na wanaipenda, ili tuendelee kutoa mafunzo mbalimbali kuhusu ufugaji kuku hadi pale kila mmoja atakapojua nini cha kufanya ili aweze kufanikiwa kupitia mradi wa kuku. Katika somo letu la leo tunaelezea kuhusu ugonjwa wa ndui au kwa Kiingereza tunasema fowl pox. Ugonjwa wa ndui ni ugonjwa unaosababishwa virusi aina ya Avipox virus au Pox viridae. Dalili za ugonjwa wa ndui: upele katika maeneo ya kichwani, shingoni na mdomoni, kupumua kwa shida. Vifo hutokea kwa kuku wadogo au wakubwa kama hawakuchanjwa kipindi wadogo. Vipele machoni husababisha machozi na vile hupelekea kuku kushindwa kuona vizuri. Vipele mdomoni husababisha kuku kushindwa kula chakula, hatimaye wanaweza kufa kwa sababu hawatakula, watakufa na njaa. Vidonda maeneo yote ya usoni pamoja na miguuni. Chanzo cha ugonjwa huu tumesema ni virusi, lakini hivyo virusi haviwezi vikaingia vyenyewe, huwa vinasambazwa kupitia kuumwa na mbu. Ikitokea bandani kwako kuna mbu na mbu akawa amemng'ata kuku mgonjwa ambaye ameathirika na ugonjwa huu wa ndui, akaenda kung'ata kuku mzima, ina maana anahamisha virusi kutoka kwa kuku mgonjwa kupeleka kwa kuku ambaye sio mgonjwa. Hivyo ni muhimu kuku wako wakachanjwa kipindi vifaranga, na mara nyingi vifaranga hawa huwa tunachanja kati ya siku ya 35 hadi 42, lakini kama eneo lako ambalo unafugia lina historia ya ugonjwa huu kuingia mapema, basi itabidi chanjo hii ya ndui ichanjwe kabla ya hiyo siku ya 35 ili kuweza kukinga ugonjwa huu wa ndui. Na ugonjwa huu wa ndui huchanjwa kwa kutumia sindano. Yaani kuna sindano fulani ambayo huwa tunachovya kwenye dawa then unachanja sehemu laini ya bawa mara moja. Pia ugonjwa huu wa ndui huwa hauna dawa ya kutibu moja kwa moja, hivyo kuna dawa ambazo zinaweza kutumika kupunguza makali ya ugonjwa huu endapo ugonjwa utakuwa umeingia bandani. Kama kuku wako watakuwa wameathirika na ndui, unaweza kupunguza athari za ugonjwa huu kwa kutumia OTC 20% pamoja na vitamini wachanganyiwe za kutosha. Hii itapelekea kuzuia kuku wasipatwe magonjwa ya nyemelezi ambayo yanaweza yakapelekea vifo. Asante kwa kunisikiliza na karibu tena. Somo lingine linakuja, tutazungumzia ugonjwa wa kideri. Asante.